Shangwe na vigelegele ilitawala mji wa Buna hii leo. Jamii ya Gelbo akimiminika kwenye ukumbi kushuhudia atakayetwazwa kupeperusha bendera ya jamii hiyo kwenye siasa za mwaka 2022. Msafara wa magari iliyokuwa imebeba kamati ya baraza la wazee wa jamii hiyo ilipowasili kwenye hafla, furaha iligubika hewani, ishara tosha kuwa jamii hii ilikuwa tayari kupokea ukurasa mpya katika siasa za mwaka ujao.
We are here to unite this community in one political direction. And it is only through that process we can really work on the development of this constituency.
Na wakati wa kutangaza ulipofika,
I want to announce, therefore, to announce proudly that the Gelbo Council of Elders and the Gelbo community have therefore nominated a flag bearer for the community. And the flag bearer is Major Retired Abdikadir Shabello to be the Gelbo candidate flag bearer for the Wajir North parliamentary seat in the next elections in 2022.
Meja mstaafu Abdikadir Shabello alitwazwa kama mgombea wa kiti cha eneo bunge la Wajir Kaskazini atakayewakilisha jamii ya Gelbaris kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti.
Nataka kwanza kuchukua hii nafasi kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha sisi leo wote hapa kama jamii. Ya pili, nataka kushukuru GCE chairman na komiti yake kwa kufanya haki bila ubaguzi na kuchagua mimi kama flag bearer ya Gelbo. Na mimi Major Retired Shabello nimekubali kuchukua hiyo jukumu na kutembea na bendera ya Gelbo.
Akihubiria wanahabari baada ya kuteuliwa, Shabello aliahidi kubadili taswira ya eneo bunge la Wajir Kaskazini huku akiipa kipaumbele ajira kwa vijana, elimu, ukulima na kuleta amani.
Niko na agenda mingi ya kusaidia nyinyi. Mambo ya vijana ambayo unaona wako wengi hapa, wamemaliza form 4, wamemaliza degree na hawana kazi. Mimi nitahakikisha kwamba nyote mumepata kazi. Ya pili, kuna pia wamama ambao wameumia kwa muda mrefu. Wamama naye nitapangia mpango yao na tuta make sure that tutapatia pesa wao pia wafanye business, wakae kama watu wengine.
Jamii ya Gelbo imekuwa na ushawishi mkubwa katika siasa za Wajir Kaskazini, kwani mara nyingi mshindi huibuka kutoka upande wanaoegemea. Hata hivyo, wametoa wito kwa jamii ya Wakle na Garen kuwaunga mkono kama mojawapo ya njia ya kurudisha shukrani.
Sisi tulikuwa tunajenga watu wetu wa ndugu zetu wa Bute ama wa Korondile. Leo safari hii tunasema hawa pia watujenge. Walikuwa wanatulaumu ya kwamba hamuleti mtu moja. Leo ndio hawa wamekuja wametuletea mtu moja. Sisi wote tuko nyuma ya hawa, si ndio?
Wandugu zetu Korondile, wandugu zetu ya Batalu, wandugu zetu ya Danaba, Bute na Gurar, tutaenda kuomba kura, kwa sababu tumejenga wabunge kutoka Bute mara kadhaa, kutoka Korondile tumewajenga. Leo safari hii ni yetu.
Abdikadir Shabello ni kiongozi mwenye tajriba nyingi na amehudumu kwenye idara ya wanajeshi kabla ya kujiunga na siasa.
Tumeunga mkono kabisa na inshallah siku ikifika 2022 election, inshallah tutasupport Major Retired Abdikadir Shabello.
Huku wimbi la siasa likiendelea kushika kasi, kutwazwa kwa meja mstaafu Shabello kunaleta matumaini sio tu kwa jamii ya Gelbo bali kwa wakazi wa eneo la Wajir Kaskazini kwa ujumla.